Mko wazima? Mimi kwa majina, kwa sababu nimekuja hapa mara ya kwanza, mimi ni Wycliffe Ambetsa Oparanya. Mimi nimekuwa mbunge kule Butere, Kakamega kwa mihula miwili, tena nikawa gavana wa Kakamega kwa mihula miwili. Nimekuwa waziri wa mipango. Nimekuja hapa nikiandamana na kinara wangu Raila Amolo Odinga, lakini nilipofika hapa nilishangaa sana, kwa sababu huyu Raila Amolo Odinga alipigania ukatusi, pesa zitoke Nairobi, pesa zije mashinani, zisaidie wananchi. Na hapa Lamu inaonekana kama pesa zitoki Nairobi kuja hapa. Sijaona haya, kwa sababu mimi nimekuwa gavana. Tuna gavana Timamy hapa, tumekuwa na yeye kwa Council of Governors, akapoteza mkamrudisha. Tuna mbunge hapa Mheshimiwa Muthama, mimi namjua yeye ni mbunge hapa na anapata CDF milioni 150 kila mwaka. Ile pesa inataka ije hapa kwa constituency yake isaidie watu wa hapa. Ninashangaa at MCA anaenda kutafuta pesa ya kuleta mradi wa maji hapa, na tuna county government ya Lamu. Hiyo ndio kazi ya governor kufanya. Governor 001 ako hapa, anaweza kusema hayo. Mambo ya hospitali ziko chini ya county government. Ni jukumu la governor kuleta hospitali hapa, hiyo ndio kazi yake. Na mjumbe ajenge shule ya primary na ile ya nursery ijengwe pia na gavana. Hiyo ndio kazi yao. Tulimaliza hayo mambo ya kuomba, mambo ya kufanya harambee, kwa sababu tulileta katiba mpya mwaka wa 2010, new constitution. Lakini hao wawili mimi nitaenda kuongea nao kwa sababu nina simu zao. Nikitoka hapa, hao wafanyie wananchi wa Lamu kazi, kwa sababu we cannot allow this. Lakini nina furaha watu wa hapa, nyinyi mko katika chama cha Raila Amolo Odinga cha ODM. Mshikilie hapo, mimi ndio deputy wake, mshikilie hapo. 2027 hao watu wasije hapa tena wanamtanganya hapa na mnakaa vile mnakaa. Hiyo ni huzuni kubwa kabisa. Lakini asante sana MCA wa hapa kujitokeza na kusaidia watu wako kupitia ile manifesto. Nimeona MCA hata alikuwa na manifesto, lakini si kazi ya MCA kufanya mambo ya maendeleo. Hiyo ni kazi ya governor ambayo nyinyi mmemchagua hapa. Mkija kule Kakamega mtaona mambo ile mimi nimefanya huko. Nimeona watu wa kutoka Kakamega wamekuwa hapa, nimeona hapa, mnaweza kuongea nao mjue, kwa sababu kule kwetu mashule mingi ni za korofa, primary schools za makorofa, kupitia kwa pesa ya CDF. Hapana pesa ya kuombaomba ombaomba, na pesa inakuja kutoka Nairobi inakuja hapa. Basi nataka nichukue nafasi hii nimkaribishe kinara wetu Raila Amolo Odinga. Nyinyi wote msimame, wale wameketi kwa shangwe tumkaribishe.
Asante.